NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sasa sisi tulikuja hapa ili tuweze kuona ni kwa namna gani mamlaka ya bandari inasimamia swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tumejionea hapa kuna miradi mikubwa ambayo tumeiona inaendelea na mingine inaanza. Kabla sijaenda mbali, itabidi ni ipongeze serikali kwa sababu sisi wengine tukiwa huko maeneo mengine yetu ya kazi hatuyajui yanayoendelea hapa. Tumekuta kuna miradi mikubwa ya upanuzi wa magati ya kuingizia meli, maanake serikali imewekeza kiasi kubwa cha fedha kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Lakini pia tumeona katika miradi, tumeambiwa kwamba kuna mradi wa kutengeneza mfumo wa upokeaji mafuta kwa pamoja, kwa hiyo ni single receiving point, tumeelezwa leo. Tumeiona hiyo miradi kwamba inaanza. Tumeona kwamba swala la uchimbaji wa kina cha bahari ili kuruhusu meli kubwa ziweze kuingia hapa katika bandari yetu ya Dar es Salaam, tumeona na namna ambavyo dredged materials zinazoweza kuchukuliwa na kwenda kuwa deposited kule kuhifadhiwa, tumeona. Lakini yote tumejifunza kwamba kuna utashi mkubwa katika kuzingatia kwamba mazingira yanabaki salama. Kwa hili ndio ambalo tumejifunza, tumeona wanajitahidi, lakini kama wana mazingira hatukuondoka hivi hivi. Tumeamua, tumeona tushauri. Miradi mingi ambayo tumeiona hapa inayotekelezwa kwa namna moja au nyingine ina mwingiliano mkubwa na sekta zingine. Kuna miradi ambayo inahusiana na masuala ya mafuta, kwa namna moja au nyingine inahusiana na sekta ya nishati. Kuna miradi ambayo inahusiana na kufanya dredging ili kuongeza kina cha bahari na sehemu ambayo materials zilizokuwa dredged zinakwenda kuhifadhiwa kule ina uhusiano mkubwa na eneo ambalo linaitwa ni eneo la deep sea. Kwa hiyo deep sea ni eneo ambalo lina wadau wengi, hususan mdau mkubwa kule ni mdau wa uvuvi. Tumeona hivyo na tunashauri sasa mamlaka ya bandari ikafanye sasa kitu tunachoisema ni tathmini ya kimkakati ya mazingira, kwa maana ya strategic environmental assessment. Kwa hiyo ikafanyike hiyo tathmini ili sekta zote zinazoonekana zina nasaba na shughuli zinazoendelea hapa ziweze kushirikishwa vizuri, ili tuone kwa namna gani kwa pamoja tunaweza tukaenda mbele. Kwa hiyo hapa tunazungumzia nishati, tunazungumzia uchukuzi, tunazungumzia fishery, tunazungumzia sekta zinazohusiana na masuala ya madini, tunazungumzia sekta za biashara, viwanda na kadhalika. Zote zinahusika. Kwa hiyo zishirikishwe kupitia hii tathmini ya kimkakati ya mazingira, na sisi kama ofisi ya makamu wa rais kazi yetu itakuwa ni kutoa mwongozo wa kitaalamu namna gani ya kufanya zoezi la SEA katika eneo hili. Ni
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.